Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu ambao mnafuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha kujibu masuala, tunakuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na wanaousimamia katika kusema yaliyokuwa sawa na kutenda yaliyo mema, na atupe Subhanahu wa Ta'ala ikhlasi katika kauli na amal na wokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaendelea kujibu au kukunukulieni jawabu za wenye ilmu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo mmetutumia. Na suala la mwanzo kwa hii leo linasema: nimeachiwa nyumba ya wakfu na mama yangu wa kunilea, yaani ni mke wa mjomba yake mama yangu, ili nisimamie, ila aliniachia bado anakaa mwenyewe. Mimi sina ujuzi wala sijui masharti yake, nimekuwa muoga nisije nikawa si mwadilifu wa hilo au nikaitumia nyumba kimakosa. Kwa hiyo nataka ushauri wenu, naona ni jukumu kubwa kwa vile sijui sheria zake. Jawabu ni kwamba wakfu ima itakuwa mwenye kuiweka ameamua ianze kutekelezwa katika uhai wake, au atakuwa anakusudia kuhusia itekelezwe baada ya yeye kuondoka katika uhai huu. Kwa hiyo ikiwa ameamua kwamba itekelezwe katika uhai wake, basi inatakiwa itekelezwe toka pale ambapo ameshaiweka wakfu. Lakini kama amehusia, inategemea namna alivyoandika au alivyoiweka ile wakfu. Kama amesema akifa nyumba yake iwe wakfu, basi ina maana hiyo wakfu itatekelezwa baada ya kufa, sio katika uhai wake. Kwa hivyo hilo lazima lijulikane kwanza. Swala la pili, yani nakusudia kwamba hukumu nyingine inayohusiana na wakfu ni kwamba wakfu aliyoiweka huyu mtu, je, ni wakfu katika waliokuwa wanamrithi au ni wakfu kwa mfano katika sehemu yoyote ya jambo la kheri kama msikiti au chuo au madrasa. Ikiwa ni wakfu ya jambo la kheri lililokuwa halimhusu yeye mwenyewe au haliwahusu warithi wake, basi bila shaka hiyo ni wakfu ambayo inafaa kisheria. Kwa mfano wakfu ya msikiti, wakfu ya chuo, wakfu kwa ajili ya madrasa, au hata kwa maskini kwa ujumla. Hizo ni wakfu ambazo zinafaa kisheria, hazina neno. Lakini ikiwa kaweka wakfu kwa ajili ya watoto wake kwa mfano au warithi wake, basi hiyo ina khilafu baina ya wenye ilmu, na kauli ambayo inategemewa katika fatwa na ndiyo ambayo kaisahihisha mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahu Allah wa raah, ni kwamba wakfu ya vizazi vya mwenye kuweka wakfu, yani watu ambao wanamrithi, ni batili, haisihi kisheria, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la wasiyata liwarith, yani mwenye kurithi hapewi wasia au haandikiwi wasia. Na maulama wameafikiana kwamba wakfu hukumu yake kama wasia, kama ilivyokuwa mwenye kurithi haandikiwi wasia. Na hapa inakusudiwa kwamba mtu anamwandikia mmoja katika warithi wake, ikiwa watoto au kama warithi wake ni ndugu, akamwandikia mmojawapo kitu zaidi kwamba akifa apewe, ikiwa sio kumlipa deni, lakini tu kampendelea kuliko wengine, kampa ziada, kwa sababu yeye ni katika warithi na ana haki yake katika warithi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile alisema, hakika Mwenyezi Mungu kampa kila mwenye haki haki yake. Basi kwa hivyo hakuna wasia kwa mwenye kurithi, kwa maana asiandikiwe kitu kingine katika wasia baada ya kwamba yeye anayo haki yake maalumu katika mirathi. Kwa hivyo wenye ilmu wamewafikiana kwamba wakfu ina hukumu ya wasia, yani hukumu yake kama wasia, kama ilivyokuwa wasia haifai kumwandikia mwenye kurithi kwa vile anayo haki yake katika mirathi, basi na wakfu vile vile haifai kuwekewa wenye kurithi kwa vile tayari Mwenyezi Mungu ameshawapa haki zao katika mirathi. Kwa ajili hiyo mufti wetu mkuu hafidhahullah wa raah amesema kwamba wakfu ambayo mtu anaiweka kwa vizazi vyake basi ni batili, na kwa maana hiyo vile vizazi vyake au waliowekewa wakfu, yani waliokuwa daraja mwanzo ambao wanamrithi, wana haki ya kugawana ile wakfu kama ni mirathi au kuiuza wakagawana thamani yake, kwa sababu kisheria wakfu ile inakuwa haikuthibiti. Kwa ajili hiyo inapasa mwenye suala vile vile atuhakikishie wakfu hiyo ni namna gani. Ikiwa ni wakfu ya vizazi kama tulivyosema, hukumu yake ni hiyo, na kama huyo aliyeweka yungali hai, basi ampe nasaha hii, amwambie kwamba fatwa ya maulama wetu hairuhusu. Na hiyo vile vile ndio kauli ilikuwa ya Imam Salimi rahimahullah, kwa sababu walikuwa wameruhusu jambo hili, wameweka sharti kwamba mwisho wakiondoka wale wote ambao wamewekewa wakfu katika vizazi iende katika yani upande wa kheri, kama mfano msikiti au madrasa au mfano au mafakiri kwa ujumla. Wakasema ikiwa mwisho ataweka sharti hiyo basi inafaa, lakini kama tulivyosema ni suala ambalo la khilafu. Maulama wetu kama Sheikh Salimi rahimahullah na mufti wetu wa hivi sasa Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili amesema hata ikiwemo sharti hiyo basi wakfu hiyo ni batili, kwa sababu ingekuwa huyu aliyeweka wakfu tokea mwanzo anakusudia ule upande wa kheri, basi angeuwekea upande ule tokea mwanzo wakfu yake, lakini inaonyesha kwamba anataka wakfu yake ithibiti, na kwa ajili hiyo ndo katumia sharti ile, na haijulikani lini watamalizika hao vizazi vyake ambao wawekea huo wakfu, hata mwisho iende katika jiha ile ya kheri. Kwa hiyo wanasema angekuwa anakusudia wema, basi tokea mwanzo angekusudia ule upande wa kheri akauwekea wakfu. Kwa nini kwanza ipitishe kwa vizazi vyake tumbo baada ya tumbo mpaka wakimalizika, baadaye ndio iende katika upande ule wa kheri? Kwa hivyo wamesema mashekhe wetu hawa kwamba hata ikiwemo sharti hiyo, madamu waliowekewa wakfu mwanzo ni wenye kurithi, basi wakfu hiyo ni batili, haisahi. Kwa hivyo kwa ujumla tunamuomba mwenye suala kwanza angalie zaidi namna gani ile wakfu kwanza ni ya tokea sasa hivi wakati mwenyewe yuhai au kakusudia baada ya kufa kwake, na vile vile angalie, je, ni wakfu ya vizazi vyake au wanaomrithi au ni wakfu ya upande wowote wa kheri tokea mwanzo. Halafu tena anaweza kuuliza zaidi. Wallahu a'lam.